Planta Exclusive.
Boss Kalewa VIP ni duka kubwa kabisa la nguo kwa ajili yako, linapatikana Tabata Lelini katika roundabout pale. So sogea kipande kile upate t-shirt kwa shilingi 10,000 na jeans kwa shilingi 15,000. Niko na MC Pilipili, MC wa taifa. Nakuaje?
Bwana poa poa.
Shwari?
Shwari sana.
Furahi sana kuwa naye ndugu yangu.
Bwana nashukuru sana mzee.
Mimi nianze mwanzo kidogo MC Pilipili. Nifahamu labda watu wengi ambao walikuwa hawafahamu, kwa nini uliamua kujiita MC Pilipili rasmi na kuingia katika game ya comedy?
Okay. MC Pilipili kwanza ni jina ambalo niliitwa na mashabiki. Yes, ni mashabiki ndio walinipa jina la MC Pilipili. Jina ambalo nilijipa mwenyewe lilitokana na jina langu la Emmanuel. Kwa hiyo nilitoa jina Manu. Kwa hiyo nikawa naitwa MC Manu, MC Manu, MC Manu. Kwa aina yangu ya kuweka ucheshi kwenye UMC wangu wa harusi na sherehe ndio ulifanya baadhi ya sehemu ambazo nafanya shughuli zangu watu waseme bwana, kwa sababu mimi ndio nileta aina mpya ya ucheshi, kwa sababu kabla ya mimi kulikuwa hamna mchekeshaji ambaye anaweza akaruhusiwa kuwa MC, kwa sababu walikuwa wachekeshaji wengi walikuwa wanaonekana ni watu wa chini, umeona, ni watu ambao hawana uwezo, ni watu ambao hawana mafanikio, ni watu ambao hawawezi kufanya vizuri. So mimi nilikuwa mcheshi wa kwanza kwenye kuingia katika level. So Dodoma ndio alianza kuniambia wewe ni MC Manu ila ni pilipili ya shughuli. Kwa hivyo ile pilipili ya shughuli ikaanza kushika pilipili ya shughuli. So nilivyohamia Dar es Salaam, nilipokuja kupiga nikasema jamani mimi naitwa MC Manu au pilipili ya shughuli. Kwa hiyo ilikuwa ni terminology tu, pilipili ya shughuli. Lakini watu wanaposikia ukiwaambia tu MC Manu au pilipili ya shughuli, mtu anasema ngoja nisikize nione kama pilipili. Akisikiza hadi mwisho na wewe kweli pilipili, wewe pilipili. Nikashika.
Pia game ya MC ikoje na harakati za kwenye harusi kuwa MC kwa mtu ambaye ana hiyo passion na anataka kuwa, unamshauri labda aanzie kwenye ngazi gani ili afikie ambako tayari ushafika?
UMC ni kama uimbaji vile. UMC ni kama uimbaji. Sisi of course ndo tumeiweka kwenye level ambayo mtu anaweza akafanya UMC au akafanya comedy au akafanya stand up comedy akafanikiwa. Kwa sababu kabla ya mimi kufanya stand up comedy na UMC kulikuwa hamna role model wa UMC na stand up comedy ambaye mtu ambaye hana kitu leo au hafanyi kitu leo akafikiria bwana nataka siku moja nije kuwa comedian, nije kuwa kama Pilipili. Lakini tulivyoanza kuonyesha magari ambayo tunakuwa nayo, sehemu ambazo tupo, mafanikio ambayo tunapata hapa pale, tuliinspire vijana wengi sana ambao wameanza kuja na nini. So mara nyingi kwa mtu ambaye hawezi au anataka kuingia kwenye mambo ya UMC, jambo la kwanza lazima awe na talent, awe na kipaji, umeona, awe na uwezo. Sasa wengi wanaamua kuja kwenye UMC kwa sababu labda na mambo mengine ameona ajenda poa, au wengine anaamua kuja kwenye UMC kwa sababu tu haoni aibu, au huyu bwana anaongea sana, huyu anaweza akawa MC, au huyu bwana haoni aibu kusimama mbele za watu, anaweza akawa MC. No, lakini tunataka mtu yule anayefanya apate nafasi ajiangalie, ajichunguze, aone ase na kipaji, umeona na hichi hapa, afu ndo aende.
Before kuwa MC Pilipili, I mean kuingia katika career ya uchekeshaji kama kufanya comedy na kuingia katika maharusi, kucherehesha na vitu kama hivyo, ulikuwa mwalimu na tujajua kwa nini, sababu mbili za msingi mnataka zilizokufanya ukaacha walimu na kuingia rasmi katika harakati za comedy. Yes.
Yeah, mimi nimesomea ualimu actually, ndo taaluma ambayo ninayo, na nimefundisha Tanga pale Tanga mjini kuna shule inaitwa Changa Primary, alafu nimeenda nimefundisha Korogwe, kuna shule inaitwa Kilole Sekondari, nimefundisha kama mwaka mzima pale. Alafu ndo nikaenda Dodoma kwenye shule ambayo nilisoma form 5 na 6 ya DST Jubilee High School, shule ya kanisa la Anglikana ya Dodoma, nikafundisha na kwenyewe kama miaka 5 pale. Na pale ndipo ambapo nilimfundisha mtu kama Moni Centrozone. Tunajua Moni Centrozone mwanafunzi wangu. Yeah, hata kuna dogo mmoja anaitwa Chuichui, alikuwa mpiga picha wa Alikiba, na pia mmoja kati ya wanafunzi wangu ambao niliwafundisha pale. So kilichofanya niache ualimu alafu nije kwenye comedy ni kile kile, yani uwezo. Kuna watu wachache ambao Mungu amewapa neema. Yani unajua kuna watu wamewapa uwezo wa kuhudumia watu hawa na kuna watu wamepewa uwezo Wa kuhudumia watu wengi. Yeah. Kwa hivyo mimi nilifikiri kwamba watu wale 45 au watu 35 ambao wanakuwa darasani au 45 pengine wanaweza wasitoshe mimi kuwafundisha. Niliona kwamba na uwezo wa kufundisha watu walio wengi, na ndio maana sasa hivi nimepata nafasi nzuri sana ya kuweza kufundisha sehemu kubwa ya nchi, paka kuwa MC wa taifa, na alikuwa kwenye sehemu nyingi, naenda kuongea na wanachuo na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo naweza nikawa siwezi kufundisha kuhusu what is civics au the importance of technology, lakini nikafundisha namna ya kujitambua, namna ya kujua vipaji, namna ya uzalendo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia nilijichunguza nikajigundua nina uwezo na nina kipaji cha kuchekesha. So nikasema okay, ngoja niende sehemu hii nikaona itakuwaje. Yeah.
Kwenye janga la corona ambalo limeshatokea Tanzania, ni moja ya nchi ambazo zimeathirika pia. Wanafunzi walisimama shule. Haukufikiria kwa taaluma yako kukaa na wanafunzi, labda kupita sehemu nyumbani kwenda kuwafundisha, kutumia taaluma yako ikawa msaada kwa katika janga la corona, kufundisha katika yale masomo ambayo kwako wewe una favor na mazuri pia na unaweza kumasa katika na kuwasaidia wanafunzi na wakarudi mashule na wakaendelea na masomo kama kawaida?
Yeah, naanza soon lakini naanza kwa online. So labda nitakuwa na vipindi especially vya Kiswahili, umeona, history na civics. So nazipanga siku tofauti tofauti ambazo kufanya kwa online, kama ni kwa kupitia YouTube yangu au kupitia Instagram na nini. Bado wanafunzi hawajaruhusiwa kukusanyika na kuwafundisha, kwa ndio maana siwezi kwenda na ujaribu kuongea nao. Na hata sasa hivi Mheshimiwa Rais ameruhusu form 6 peke yao kwa sababu wanajitambua, lakini pia wanataka waende vizuri ili ile level ya chuo iende sawa. So unajaribu kuweka mambo vizuri jinsi za kwenda, lakini mimi nakuja na kitu cha tofauti cha kuwafundisha wanafunzi kwa kupitia simu zao za mkononi ama mitandao ya kijamii. Yeah.
Nataka kujua changamoto ambayo uliwahi kuipata na utakuja kuisahau wakati una hustle kuingia katika swala zima la comedy, kuingia katika masuala ya UMC, wakati unaanza for the background huko nyuma, na changamoto gani ambayo umeipata ila sasa hivi haipo tena hiyo changamoto iliwahi kukukuta katika safari yako? Yeah.
Nilipokuwa nafanya vipindi, kwa sababu mimi unajua kabla nimekuwa MC kama hivyo wa taifa, nimezunguka sehemu tofauti tofauti, nimekuwa MC katika nchi tofauti tofauti pia, nimekuwa MC South Africa, nimekuwa MC Marekani, nimekuwa MC Uganda, Rwanda, Mombasa, I mean Nairobi, Kenya na sehemu tofauti tofauti. Lakini pamoja na hiyo nimekuwa pia mtangazaji wa TV. So nimekuwa kwenye TV ya Sibuka TV, ndio ilikuwa TV yangu ya kwanza. Nikaja nikawa mtangazaji kwenye show inaitwa The Clip Show, ilikuwa kwa TV1 na TV1. Sasa hivi ndio nipo TBC1 sasa. Nipo nafanya pale. Lakini pia nimekuwa mtangazaji kwenye show inaitwa 360 on Saturday ya Clouds TV. Lakini pia nimekuwa mtangazaji wa kipindi sasa hivi kinaitwa The Starter ndani ya Times FM kama miaka mitatu minne. Na sikuwahi kusomea utangazaji, lakini kwa kama kipaji. So changamoto ya kwanza ambayo nilipata ni muda mchache kabla sijaacha kazi ya ualimu Dodoma, nilikuwa tayari nimepata sio kazi ila nimepata nafasi ya kuonyesha uwezo ambao nao kwenye TV. Ilikuwa inaitwa Sibuka TV. Sababu Sibuka TV nimetangaza pale kama mwaka mmoja na nusu bila kulipwa kabisa. Nilikuwa najitolea tu. Na miezi miwili nilikuwa najitolea nikitokea Dodoma. Kwa hiyo nilikuwa Dodoma ni mwalimu, alafu ikifika Jumatano inabidi nisafiri kutoka Dodoma saa 12, saa 11 naondoka saa 11 usiku. Nafika huku na mabasi yale ya asubuhi, nafika huku labda saa 6 saa 7, na rekodi kipindi mpaka saa 12, alafu naanza kusafiri tena na magari labda IT au ma semi trailer ili nifike Dodoma kesho yake asubuhi, alafu niende darasani. Yes, kwa hiyo ilikuwa inaniwia vigumu sana, especially kwa sababu kwa kila wiki inabidi nichomoke nitoke, alafu nilikuwa natakiwa kutumia hela zangu, umeona ya. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya changamoto ambayo ilikuwa ngumu, lakini ilienda vizuri. Na nafikiri hicho pia ni kitu ambacho vijana wengi especially sasa hivi wanaofanya, wanaotaka kuingia kwenye OMC, wanataka kufanya comedy au wanataka kufanya jambo lolote la sanaa au kitu chochote. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifikiria ama ukitake ama ukione sio pesa, ila ni upate kwanza jukwaa, Uonyeshe kipaji chako. Wewe ndio ugharamie. Unaona, ugharamie. Kwa hiyo zile za kusema nimeenda bwana, tume nani mpaka usiku, hajatulipa hata shilingi 10, sijalipwa hata kidogo, sijafanya nini. Kwenye wakati wa mwanzoni anayetakiwa kulipa ni wewe unayetaka. Umeona? Na ndio maana hata unapokuwa umepanda labda mti ukawa upo pale, ni wewe unayetaka matunda, utamwagilia. Kwa hiyo inaweza matunda yasionekane leo, lakini yataonekana